Baba Askofu Flavian Kassala, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mheshimiwa Monsinyiro Richard, mwakilishi wa balozi wa Baba Mtakatifu hapa nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu mzee wangu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu. Kwa sababu ya muda naomba niseme na watambua waheshimiwa wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Itifaki za kiserikali ndefu kidogo na naomba tuvumilie. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha sote kukutana hapa katika misa na sherehe hizi za kumpongeza na kumkaribisha Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora Mhashamu Protas Rugambwa. Namshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka kwa kunialika katika sherehe hizi na kunipa nafasi ya kutoa salamu fupi kwa niaba ya serikali. Kwa niaba ya serikali napenda kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka kwa moyo wake wa upendo, ushirikiano na juhudi zake katika kumjenga mwanadamu kiroho na kimwili hapa mkoani Tabora, nchini na duniani kwa ujumla. Amekuwa mlezi kama walivyosema wengine na kiongozi wetu ambaye daima hatukusita kumwendea tulipokuwa na uhitaji, na ni mfano adimu wa kiongozi wa kiroho anayetakiwa kuigwa na viongozi wengine kwa kuwa mstari wa mbele kuendeleza waumini wake kiroho, lakini na ubunifu wake uliotukuka wa kuibua na kutekeleza miradi ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi wote bila kujali dini zao. Hakika taifa limenufaika sana na busara zako Baba Askofu, na tunapompokea leo Askofu Mkuu Mwandamizi, tunaamini atachota busara na hekima nyingi kutoka kwako. Hongera sana Baba Askofu Ruzoka kwa utumishi wako uliotukuka. Kwako Baba Askofu Mkuu Mwandamizi, naomba upokee salamu za pongezi na shukurani kutoka kwa viongozi wangu wakuu. Wa kwanza, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa anakutakia kila laheri na anakukaribisha katika utumishi. Lakini asubuhi nilipewa salamu za Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango, naye anakukaribisha, anatambua mchango wako ulipokuwa Kigoma, anaamini kwamba Tabora imepata mtu sahihi. Karibu sana Tabora. Lakini Baba Askofu, naomba upokee pia pongezi na shukurani za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa naomba ninukuu maneno yake kama yalivyo. Anasema, kama serikali tunamshukuru sana Baba Mtakatifu Francis kwa kututeulia mchungaji mwema katika jimbo letu la Tabora. Tunafahamu kuwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi amekuwa mtendaji katika kurugenzi mbalimbali chini ya ofisi za Baba Mtakatifu huko Roma, ikiwa ni pamoja na kuwa katibu mkuu wa idara ya uinjilishaji ulimwenguni. Mheshimiwa Rais anaendelea kusema, Mhashamu Rugambwa ni tunda la Tanzania, baraka kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa uongozi wake uliotukuka hadi kuwa kiongozi wa kimataifa ambayo ni sifa kwa nchi yetu. Tunakupongeza sana. Tunakupongeza sana Baba kwa yote hayo na uzoefu ulionao, kwani itakuwa ni chachu na hazina kubwa katika kutulea kiroho na kuhimiza maendeleo katika mkoa wetu na nchi yetu Tanzania kwa ujumla. Zaidi ya yote, tunajivunia kuwa wewe ni tunda la Jimbo Kuu Katoliki Tabora, kwani tunafahamu Uliishi kusoma hapa Tabora katika wakati wako wa malezi. Basi tunakukaribisha tena nyumbani kwenu, na kama serikali tunakuahidi ushirikiano mkubwa katika shughuli zako za kichungaji. Mheshimiwa Rais anaendelea kusema, tunakuomba sana Baba Askofu uendeleze jitihada za kutulea kiroho, kuendelea kubuni na kutekeleza miradi mbalimbali kwa manufaa ya Watanzania wote, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umetekeleza kwa dhati utume ulioitiwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa niaba ya serikali, Baba Askofu, naomba kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini kutekeleza dhana hii ya kumletea mwanadamu maendeleo ya kiroho na kimwili, jitihada ambazo zitaleta chachu ya maendeleo nchini na hivyo kwenda sambamba na jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi hodari na shupavu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Bila kusahau, nitoe rai kwa viongozi wote wa dini nchini kuwa mstari wa mbele katika kusimamia maadili kwa watu wote ambao ndio msingi wa ustawi wa taifa letu. Mhashamu Baba Askofu, tunalishukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania pamoja na maaskofu wote mliofika mkoani Tabora, viongozi mbalimbali wa dini, serikali, waamini na wote wenye mapenzi mema mliofika kujumuika pamoja nasi katika siku hii kubwa ya kumkaribisha mchungaji wetu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kipekee Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka kwa kutualika tena kutuandalia sherehe katika kituo hiki cha hija cha Ifucha na kupongeza baba kwa dhati kwa kuendelea kukiboresha kituo hiki. Naamini maboresho haya yataendelea kuongeza idadi ya wageni wanaofika katika kituo hiki kwa ajili ya tafakari na sala, lakini Rasa alikuwa ananiambia pia kwa ajili ya utalii. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Kama serikali tunatambua kuwa imani ina mchango mkubwa katika malezi ya familia na kuandaa viongozi bora wa kanisa na taifa. Nitazifikisha salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa nilikuwa naangalia watoto kwenye tisheti zao nyuma imeandikwa mtoto ni malezi. Ndugu zangu, mimi ni waziri wa TEHAMA. Nataka kuwaomba wazazi na walezi wa Tanzania, msiwaachie watoto wenu walelewe na mitandao. Mtadhani mko nao kimwili mtawaona, lakini kiroho watakuwa wameenda kwingine kabisa. Tutimize wajibu wetu wa kuwalea watoto wetu. Na kanisa limekuwa likilea wengi, na hapa nilikuwa nasikia habari ya seminari ya Itaga, nikawa namkumbuka kakaangu Membe alisoma pale na wengine wengi. Na wakati Rasi anasema alikuwa ananiangalia, bila shaka alikuwa ananiambia sasa waziri unatokaje? Niwachangie mifuko 300 ya simenti. Na hii ni kwa kuanzia mifuko 300, kwa sababu na hakika kakaangu Membe angekuwepo angechanga zaidi. Sasa hiyo ya kwangu, halafu nitatafakari na yeye angefanyaje tuongeze zaidi ili tuendelee kuwalea vijana, lakini tuendelee kutengeneza viongozi wa nchi yetu. Asanteni sana. Katika kuhitimisha, niseme tu kwamba serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia itaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na kusimamia misingi ya utu na kutoingilia uhuru wa kuabudu kwa watu wote. Serikali ya awamu ya 6 itaendelea kuheshimu, kulinda na kuutunza uhuru wa kuabudu, Uhuru huu umelitofautisha taifa letu na mataifa mengi kwa kutujengea taifa zuri lenye amani, lenye wacha Mungu. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya rais, nataka niwaahidi kanisa, tutaendelea kuulinda uhuru wa kuabudu. Kwa namna ya kipekee nishukuru sana mchango wa Kanisa Katoliki katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii kama vile afya na elimu. Niwaombe sana tuendelee na ushirikiano wetu, na endapo kutakuwa na changamoto yoyote ile, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania msisite kutushirikisha, kwani serikali yenu chini ya uongozi wa rais wetu ni sikivu na ipo tayari kupokea ushauri kwa ajili ya kujenga umoja na mshikamano. Rais anatambua kwamba serikali hii ni ya wananchi, na wananchi wana njia nyingi za kufikisha sauti zao, nyingi kupitia hata viongozi wa dini. Amenituma niwahakikishie Baraza la Maaskofu Tanzania, milango ya rais iko wazi wakati wote. Kama kuna jambo msisite kuja na kumshauri. Nachukua nafasi hii, Baba Askofu, kukutakia kila la heri katika kituo chako kipya. Tuna matumaini makubwa na wewe. Tunaamini ile kazi nzuri uliyoifanya duniani sasa tutaiona Tabora. Asanteni sana kwa upendo wenu. Mungu ibariki Tabora, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tumsifu Yesu Kristo.